Ikatumika silaha nyingine, simba walioachwa njaa kwa ajili ya kuadhibu watu, wakatafuta kama na makosa yoyote, lakini mtumishi wa Mungu alikuwa yuko vizuri, kaangalia kwenye ofisi yake yuko salama, wakaangalia maeneo yote, wakasema tutapata sababu ila kwa Mungu wake. Kwa hiyo tuweke sharti la mtu kuto kumwabudu Mungu ndani ya majuma kadhaa, kumshawishi na mfalme akikubali, basi maneno hayo yatiwe muhuri. Mfalme bila kujua anayewindwa ni mtu ambaye ni mkono wake wa kumtegemea. Wakamwambia mfalme akaona ni sawa. Baada ya muda mchache, Biblia inasema Danieli alipojua maandiko haya yametiwa muhuri, akajua tayari mimi nakusudiwa, mlengwa ni mimi, sio mtu mwingine. Biblia inasema akafungua madirisha, ila kufungua madirisha nataka kuonyesha kwamba Mungu wangu huwaga yeye hatishiwi na kitu chochote. Anaweza kumlinda mtu hata kama maadui wamesimama na mapanga hapa, atamwokoa mtu wake, wala hamna shida yoyote. Hiyo alikuwa anaonyesha uwezo wa Mungu wa kufanya chochote, hata katikati ya watu wenye mamlaka, hata katikati ya simba wenye walioachwa na njaa kali. Maandiko anasema kwamba baada ya hapo wakapeleka habari, wakasema, mfalme, si ndio nitiana maandiko muhuri kwamba kuna mtu mmoja asiabudu, ila kwamba mfalme yuko mtu mmoja anaitwa Daniel, huyo mtu atii marufuku yako, huyo mtu anafanya kama anavyoona. Danieli akaenda kuchukuliwa, akatiwa kwenye ile tundu la simba, lakini yule mfalme akasema, kumbuka Danieli alikuwa mtumishi wake yule mfalme, akasema Mungu wako anayemtumikia, Mungu wako anayemtumikia, maana yake jitihada zangu unanitumikia nimeshindwa kukuokoa, lakini yule anayemtumikia zaidi yangu, huyo ndiye amebaki akusaidie, huyo ndiye amebaki akutetee, huyo ndiye amebaki akuponye, huyo ndiye amebaki akulinde, huyo ndiye amebaki avuke na kera ya simba. Biblia inasema siku zote mzizi unapigwa, wala kwa mfalme analiwaza, lakini siku hiyo hakupata usingizi bila kutuma mtu mwingine. Akaamua yeye kuwa kama kibarua, anakimbia asubuhi kwenda kwenye ile tundu la simba, anafika anasema, Daniel mtumishi wa Mungu aliyejua, akasema niko hai, maana sikuwa na hatia kwako, ee mfalme Nebukadneza, wala sikuwa na hatia mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu amefunga makaro ya simba kwa sababu ni simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo tulikaa nao hapa, tumelala nao hapa, hawajanidhuru hapa, tumeishi nao hapa, tumeamka nao hapa, tuko pamoja hapa, wamekuwa kama marafiki zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo amri ikaambiwa ikiwa liondolewe, akatolewa anadhara. Ndipo wakaingizwa wale watu ambao wachonga hila, wenye nia mbaya. Biblia inasema wakutoa chini wao na watoto wao walikuwa wanavunjwa vunjwa. Sikiliza nikwambie.